Wengine wapi au eh? Ndio maana tumesajili wachezaji wachache clean kwa mahitaji ya timu. Yes, maanake kuja kucement maeneo ambayo yalikuwa yameregarega kidogo. Sasa tumezoea kila dirisha miaka mitatu nyuma, miwili nyuma iliyopita, kwa kila dirisha tunasajili wachezaji 15, 14, wangu. Sasa timu inapata good chemistry kutoka wapi? Hii timu inapata good chemistry lazima ikae muda mrefu, miaka miwili, mitatu, minne, ikiwa timu hii wazoeane, uongo. Hata timu ya Simba kipindi hicho ilichukua ubingwa mara nne mfululizo, wachezaji wao walikaa miaka mitatu mpaka minne kwa muda mrefu, uongo. Kina Chama, Miquissone, Luis wale walikaa muda mrefu kwa kuzoeana muda mwingi, kwa sababu wakajuana, timu ikawa bora. Sasa nataka kila mwaka tusajili wachezaji 15, kwani inawezekana wapi? Dirisha dogo tumesajili vizuri, Libasse Gueye ameingia kwenye timu moja kwa moja, Anicet Oura, Nickson Kibabage, Chama ameingia, Ino Siliomba, unamwona Mamadou Kasari, imetosha. Hii dirisha kubwa ilikuwa wachezaji wachache tu, ndio hawa wachache umewaona, ukina Dumbia, Keletso Mhangagwa, Kevin Nashon Rodri kwenye eneo la midfield. Hii timu iendelee kuwa bora. Sasa mataka sajili za kishamba shamba, haiwezekani sisi tukakimbia bondeni kusajili wachezaji vikongwe kama Peter Shalulile ambaye kamaliza umri wake wa soka. Shalulile amecheza mpira as a professional player. Mimi niko darasa tano.
Ah, dokta.
Na umri huu mimi hapa ni kikongwe. Sasa Peter Shalulile ameanza kucheza mpira as a professional player. Mimi niko darasa tano.
Unamuona?
Nimemaliza darasa saba, nimemaliza form 1 mpaka form 6, miaka mingapi? Nimeenda chuo kikuu, nimesoma, nimepata degree. Nimekuja mtaani, maisha yamenipiga mpaka nikapata kazi, nikaoa, nikapata na watoto watatu, bado anacheza. Leo hii unamchukua unamsajili, si kikongwe huyo? Kikongwe. Alafu anakuja hapa leo unatuambia ati amesajili mchezaji mzuri. Ni upi kikongwe?
Maana hiyo hata ukizima sasa hivi.
Niache. Mimi hapa Dr. Mo na umri wangu huu nikifanya mazoezi mwezi mmoja serious, Shalulile anigusi.
Ah, dokta.
Kwani hujui shughuli yangu? Dabi ya mashabiki ukiona nilivyo score. Mimi hatari kaka, mimi baraa. Mimi machizi Makongo pale kaburizani Oscar Mirambo. Mimi noma. Yaani kwa sababu tu maisha amenikaba. Natafuta sana hela zaidi ya mpira. Ningekuwa mimi ni nauendekeza mpira, mimi ningekuwa mbali. Shalulile mimi anigusi mwezi huu. Nafundishwa vizuri. Ah, Shalulile anakaa benchi, anashika viatu, mimi naanza.
Dokta, kwa maana hiyo hizi mmeficha mbinu za kuelekea tarehe 12.
Ndio ukweli huo, tarehe 12 anakufa. Tarehe 12 nakwambia Yanga asipofungwa tarehe 12 njooni mchukue kila mmoja hapa laki laki, vyombo vyote hivi.
Dokta.
1 2 3 4 5 6, 600,000.
Yanga asipokufa?
Asipokufa tarehe 12 kila chombo ambacho kinahoji hapa kija kuchukua laki moja moja, na nisipo hapa kanishtakini polisi.
Dokta, jeuli hiyo unaitolea wapi?
Na timu nzuri na kocha mzuri, Simba mbona Steven Barker hivi Simba unaionaje? Yupo Kagoma kanena midfield.
Simba imecheza mpira wa kawaida.
Yes, nataka kucheza sherehe leo. Leo Mchanga upi?
Sherehe imeingia mchanga. Na sherehe mfurahie.
Hii ni burudani, ni sherehe. Wana Simba tunaadhimisha miaka 90 ya Simba Day, miaka 90 ya kuzaliwa kwa Simba. Kuna sherehe ya Simba Day. Leo ni sherehe, utarajia tufunge mpinzani wetu kama polisi ya Tanzania magoli 9 au 10. Haiwezekani, hii ni sherehe. Ndio maana umetoka wachezaji kikosi cha kwanza, wameingia kikosi cha pili, hivyo kila mmoja apate nafasi. Utarajia tushinde? Si lazima tushinde. Hata tungefungwa leo, lakini bado tuna kikosi kizuri. Tukutane New Amaan Complex, tukawanyoosha Yanga. Nimekwambia mwaka huu Yanga hatoki. Msimu uliopita hajalifunga mechi hata hii. Nimemfunga New Amaan Complex kachukua bingwa kombe la Muungano, nikamfunga mechi ya ligi, refa wa mchongo na Sudani wa mchongo wakakataa. Akaja kutuambia hapa mbele ya Saburi, akakimbia. Safari hii na niwashukuru TFF kwa kuweka sheria mpya na bodi ya ligi. Ukienda jumba la dhahabu alama ngapi? Alama 5. Kama yeye anajiamini sasa anaweza, yeye ni Yanga ndio mwana mpira huu, aende jumba la dhahabu tena.
Dokta, kesho ni tamasha kwenye uwanja huu la wananchi.
Hilo sio tamasha au maigizo. Hiyo sio tamasha la leo, si umeliona? Angalia designation ya nje. Angalia branding. Angalia namna ambavyo tumetengeneza tamasha letu la leo. Ni international. Hii tamasha ni zaidi. Unaweza kufikiri, angalia World Cup ya pale New United States of fucking A Marekani. World Cup presentation imefanyika hapo. Uongo. Angalia Alikiba, bonge moja performance kafanya. Mwangalia semaji ya kasi, ubunifu, innovation, creativity aliyofanya kuingia ndani. Waige. Waige. Hii ndio tamasha bora duniani kwa sasa, namba 1 baada ya World Cup. Nani? Dumbia. Dumbia ndio mfungaji. Kaka Dumbia ndio, nisikilize bro. Dumbia ndio mfungaji bora msimu huu. Shika maneno yangu mabara. Asipokuwa mfungaji bora msimu huu bila kununulia kamera Canon Mark 4, Mark 4.
Dokta, kwa serious.
Kabisa. Dumbia ndio mfungaji bora msimu huu, atakuwa na goli 31 na assist 15.
Asipofunga, asipokuwa mfungaji bora, ndio chukua kamera Canon Mark 4 na kuahidi mabara kabisa. Ni mchezaji mwenye quality wa daraja kubwa.
Wanasema hawajaona vitu sasa.
Vipi? Vitu gani? Mwanafunzi mzuri anapimwa kwenye mtihani mgumu kama moko form 4 pamoja na form 6, au sio? Tusubiri tarehe 12 utamwona Mamadou Doumbia how good he is.
Mtihani gani?
Au sio mtihani? Leo si ni maigizo, Yanga wamekaa kwa TV watu angalia.
Leo test sio?
Leo test ya kawaida. Hii hapa ni homework. Mwalimu au unapewa homework au coursework.
Ukafanya nyumbani.
Coursework unaenda kudiscuss nyumbani kwako na shoga zako, wakati huo unakula zako chips. Sasa hiyo au ni maswali magumu. Maswali ambayo mwalimu anakuruhusu udiscuss na rafiki yako na girlfriend wako. Sio maswali magumu. Leo wasimamizi wa mtihani wamekaa hapo sita na kuangalia hujui peke yako afu unafaulu.
Kwa tarehe 12 UE.
Tarehe 12 ndio UE pale final exam. Tunakutana na Yanga New Amaan Complex, tunashona midomo yao, tunaanza ligi vizuri. Baada ya tarehe 12 tunakutana tarehe 16 Kagera Kaitaba pale dhidi ya Kagera Sugar. Baada ya hapo tarehe 19 dhidi ya Pamba Jiji pale CCM kubwa Mwanza. Baada ya hapo tarehe 23 tunacheza na Singida Black Stars pale Singida. Mnasemaje?
Sajili gani upande wa pili kidogo inakutishia?
Vipi? Waliopo tu hawanitishii. Sambusa wasajiliwa.
Wameboresha kikosi.
Eh? Kaka bana. Simeshazungumzia hapa kikongwe huyo kaka. Huyo ni kikongwe. Jamani, mtacheka sana. Mimi nawaambieni, mtacheka mno. Yaani bora hata yule Mzimbabwe aliondoka yule Mzimbabwe, Prince Mpumelelo Dube. Au shauri mtacheka mno.
Mzize karudi.
Nani? Walau bora hata Mzize. Mzize simseme vibaya. Walau bora Mzize ana quality. Ila huyo Shalulile mimi peke yangu aligusi. Mimi tu aligusi. Shalulile. Yanga wameingia cha kike kumsajili Shalulile, mchezaji ambaye amemaliza umri. Miaka 3 afanye, he has nothing to offer kwa Yanga. Huo ndio kweli. Jioni njema.
Speech kutoka kwa Tajiri Mo.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.